Ofisi ya Taa, Nyerere anatambulishwa kwa wazee wa Dar es Salaam. Kwenye kiti kikubwa amekaa mzee Suleiman Takadiri, kulia kwake yuko mzee Jumbe Tambaza, kushoto amekaa mzee Haidari Mwinyimvua, mbele yuko mzee Idi Tosiri, mzee Mshume Kiate kakaa kwenye mkeka. Nyerere akakaribishwa kreti la soda, akakalia kreti la soda, anatambulishwa kwa wazee wa Dar es Salaam. Baada ya kutambulishwa, mzee Suleiman Takadiri anamwambia, baba, tunakukaribisha, lakini sisi waungwana, sisi Waislamu, huwezi kuwa unakuja hapa na kaptula.
Naam, hilo bwana.
Sisi Waislamu kaptula ni uchi, kama hapa ulipo baba uko uchi. Mzee Mshume Kiate akaingiza mkono kwenye koti, senti alizozidaka akampa mzee Haidari Mwinyimvua fundi cherehani, anamuuliza zitamtosha suruali ngapi senti hizi? Mzee Haidari akasema suruali mbili, mshonee kijana suruali. Pesa akatoa mzee Mshume Kiate, anampa Haidari Mwinyimvua. Haidari Mwenye Mvua kupima kiuno cha Nyerere akapata 22 kembamba.
Katoto. Sema bwana.
Ndipo Nyerere akawajua wazee wa Dar es Salaam Waislamu.
Naam.
Hawakuwa wa dini, hawakumuona kama Mkristo, hawakumuona, walimuona ni Mtanzania kijana wao. Hawakumbagua kwa sababu alikuwa ni Mkristo. Mwaka huo huo 52, Mshume Kiate anakwenda ofisi ya Taa, anakutana na Nyerere barabarani. Nyerere naye anakwenda ofisi ya Taa. Mshume Kiate anamtazama Nyerere, amesawajika. Unajua kusawajika?
Hapana.
Ana sura ya njaa, viatu viko vumbi tupu. Anamuuliza, baba vipi? Anasema nimetoka Pugu mpaka hapa Dar es Salaam kwa mguu na sijala chakula, sijala. Mshume Kiate akamwambia, senti hizi nenda kale, ukishakula tukutane ofisini. Nyerere kala mama ntilie, kamaliza kula mama ntilie, akarudi ofisini akamkuta mzee Mshume Kiate, mfanyabiashara wa samaki. Akasema, sasa baba, ninakuambia kila mwisho wa mwezi njoo kwangu nikupe senti kama mshahara, nitakupa shilingi 200. Shilingi 200 nitakupa kama mshahara. Shilingi 200 wewe unazijua? 200 za mwaka 52. Wanasema hivi, ukipewa 200 unaongeza shilingi 50, unajenga nyumba Kariakoo mwanzo mpaka mwisho.
Allah.
Mzee Mshume Kiate amempa Nyerere mshahara. Ameacha kumpa Nyerere mshahara siku Nyerere anaingia Ikulu Magogoni, ndipo Mshume Kiate akaacha kumpa mshahara. Waislamu hawakuwa na udini, walijua nchi yao hii ni yao wote, na hivi ndivyo walivyomuenzi Nyerere. Nipe picha ya Nyerere, sijui ipo hapa. Kaweka vizuri?
Naam.
Haipo hapa. Kavaa hegari kama shekhe. Basi kama ni karatasi ya photocopy. Pia picha ya Nyerere kavaa hegari kama Alhaji.
Kamera chukua hii, chukua kumbukumbu hii hapa, kavaa na Hegari, waonyeshe watu wa kamera wachukue, waweke hiyo picha. Hiyo ni mwaka 1985 Nyerere anakwenda Diamond Jubilee, akwenda kuwaaga Waislamu mwaka 85, anakwenda kuwaaga Waislamu. Hotuba hiyo aliwashukuru Waislamu kwa kumsaidia yeye, kwanza kumpa maisha na kumsaidia katika harakati za uhuru. Aliwashukuru, na alipowashukuru akasema wazi, nilikuwa Mkristo peke yangu. Kama kuna Mkristo alikuwa akinisogelea alikuwa ni John Rupia, lakini nilikuwa Mkristo peke yangu. Waislamu wakanichukua kunipeleka Bagamoyo, wakanifungisha saumu. Saa 12 kichwa kikauma, nikamwambia Sheikh Mohamed Lamia, naomba spro nimeze. Akasema hapana, kula mpaka saa 1. Wakachimba limtaro, wakachinja mbuzi, wakanambia ruka, nikaruka. Wakasema basi mkoloni amekwisha, hakuwezi. Wanamzindika Mkristo, hawakuwa na chembe ya udini. Waislamu walisimamia taifa, walisimamia Utanzania. Leo wenzetu sio Watanzania, wenzetu ni Wakristo. Nataka niseme kama amani na utulivu wa nchi hii mpaka leo upo kwa sababu Waislamu hawajadai haki zao.
Takbir!
Kama leo tuna amani, tuna utulivu katika nchi hii, amani ipo na utulivu upo kwa gharama ya Waislamu. Waislamu wamekuwa na subira kwa Wakristo katika nchi hii, sio tu wakati wa uhuru. Wamekuwa na subira na Wakristo wa nchi hii tangu miaka ya 1910. Wakristo wanapuuza Waislamu, wananyanyasa Waislamu. Wakristo nchi hii wanatukana Waislamu. Waislamu tangu miaka hiyo wamenyamaza. Wakristo wanakwenda miji ya Waislamu, Waislamu watupu wanasema tunataka kujenga kanisa, wanaambiwa jengeni hapo. Wanajenga kanisa mahala pa Waislamu watupu. Mfalme Saidi wa Zanzibar kutoka Oman, wanakuja Waingereza wanamwambia tunataka kujenga kanisa. Mfalme anawaambia jengeni hapo kanisa. Leo Zanzibar, Unguja, kuna kanisa kubwa la kihistoria Mkunazini. Aliwaambia mfalme Muislamu, jengeni kanisa hapo. Hakuna udini. Leo nenda wewe omba mahala pa kujenga msikiti. Waislamu nendeni ardhi, ombeni mahala pa kujenga msikiti. Uone we shughuli yake mpaka utakata tamaa kupata eneo la kujenga msikiti. Kwa nini wewe hupati eneo? Afisa ardhi ni mtumishi wa mfumo Kristo, sio wa Tanzania. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa mfumo Kristo, sio wa Tanzania. Hupati haki ya ardhi Muislamu, atapata Mkristo maelfu ya hekari.